Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Wakuu, leo tuna exclusive clip ya Harmonize akiweza kucheza wimbo wa Diamond Sasaampa. Ndio, ni Harmonize mwenyewe. Kwa kauli ya TID unaweza kusema ni yeye. Swali ni je, ni vibe tu ama kuna ujumbe wa siri? Karibu sana TemuTV, mahali ambapo tunachambua mziki kwa jicho la ndani kabisa. To my English fans, by the way, today we have an exclusive clip of Harmonize vibing to Diamond new song Sasaampa. Yes, it's Harmonize himself. Is it just a vibe or there is a hiding message? Welcome to TemuTV, you're gonna know everything what's popping. I go by the name Stefano Tem, all the way from Tanzania 255. Back in the business, back in the story. Kwanza tuangalie clip yenyewe. Bana, ni clip ambayo inaonekana Harmonize ameshika dola na ngoma ya Sasaampa. Ni kuletea uchambuzi hapa. Ni ngoma ambayo inaelezea kuhusiana na pesa, Sasaampa, kutoa pesa kwa mpenzi wako, usiwe baili na vitu kama hivyo. So video inamuonyesha Harmonize akiwa club ana bang, lakini pia akionekana ameshika dola kama ambavyo Diamond kwenye ngoma hii ameweza kuvimba na hela, na ameonekana akiwa amerelax, anacheza kwa furaha. Lakini pia angalia reaction ya mashabiki wengine, wanasema kwamba hii ni ishara ya peace, yani ishara ya upendo, na wengine wanasema hii ni clout, yani kama vile anatafuta attention na vitu kama hivyo, kwa sababu Sasaampa ni ngoma ambayo imetoka siku moja na ngoma yake ya Friend Zone. Lakini TemuTV leo tunachambua ndani zaidi. Je, Harmonize anatuma ujumbe kwa Diamond au ni appreciation ya sanaa bila beef? Na je, hii inaweza kuwa mwanzo wa collabo mpya? Hilo ndo swali la msingi kabisa. Niache comment yako tuweze kuona wangapi wanawaza nini. Kumbuka tu Sasaampa ni wimbo wenye energy ya kujiamini na kuonyesha growth. Kwa Harmonize kucheza wimbo, by the way, kunaweza kuwa kuna maana kubwa zaidi ambavyo tunaweza kuona. Tuambie hapo kwenye comment section, unadhani Harmonize alikuwa anacheza tu wimbo au kuna message ambayo alikuwa anatamani Diamond aweze kuipata? Na kama wangekuwa na collabo mpya, ungependa iwe ya vibe gani? Iwe ni ya mapiano, iwe bongo flavor, ama iwe aina gani ya muziki ambao unaikubali unahisi kwamba akikutana Diamond pamoja na Harmonize itakuwa noma kweli kweli? Hasa nimeshuka chini below kwenye comment section, comment zimekuwa ni mingi sana. Kuna huyu ambaye anaitwa Bernard Mhando anasema kwamba huyu sio mshindani wa Diamond, bali yeye ni shabiki tu wa Diamond kama ilivyo mimi na wewe. Kapata like nyingi sana. By the way, kuna huyu mwingine anasema if you can't beat them join them. Huyu mwingine anasema hakuna kazi ngumu kama kumtetea Konde Boy. Noma sana. Lakini pia mwingine hapa anasema huna baya ndio inavyotakiwa, peace and love, hongera sana Konde Boy. Mwingine anasema wala hawanaga mambo mengi, yani ni watu fulani wanaopenda peace tu, au sio bana? Au mwingine hapa anasema hakuna mtoto ambaye amemkataa baba yake, ukimkataa lazima upate laana. Au mwingine anasema hela za kampeni hizi pumbavu, noma sana. Au mwingine anasema huyu anachezaga nyimbo za mwenzake ila mwenzake anaga habari na yeye kabisa. Huyu mwingine anasema, huyu mwingine hapa anasema nimeonyesha Harmonize hii video hapa sasa hivi, anasema sio yeye ni AI. By the way ni kama utani, anacheka kinoma noma. By the way, video hii imekuwa posted by the page official kabisa ya WCB Wasafi, page ambayo ni ya lebo ya Diamond, lakini pia kuna hii page nyingine ambayo ni ya Platinum Gallery, ni page ambayo inaposti exclusive pictures za Diamond. Kwa hiyo huenda hii video Diamond ndo ameiposti ama watu wake wa karibu wameona wakaweza kuaccept kuiposti. So by the way, kwa watu wengi sana wamechukulia kama ni good ways of hawa watu wawili tena kuweza kufanya kazi pamoja, kwa sababu huko nyuma waliwahi kufanya kazi pamoja na zikaenda viral sana, au sio bana? So this time maybe it's a time na itakuwa amazing kinoma noma. Tell us in the comment section, what do you think about Harmonize just vibing or sending messages? And if they drop a new collab, what a vibe do you want? Yeah? Don't forget to like, subscribe and hit the bell for more content from TemuTV. Au sio bana? Usisahau kusubscribe kwa watu wangu wa Bongo, kulike, lakini kugonga kengele ambayo itatokea baada ya kusubscribe, lakini pia kwa video kali kama hizi kutoka TemuTV zikupite, please please gonga like kwenye video. I go by the name Stefano Tem once again. Till next time, bye bye, ciao. Peace and love.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.